Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John. Karibu nikupeleke viwanjani, lakini kubwa zaidi bwana, sio nyakati za usajili, lakini kumbe watu wanafanya usajili na watu mmekaa kimya wala hamsemi. Watu wanagombea wachezaji, kumbe wengine wameshamaliza, wanasubiri dirisha lifunguliwe kwa ajili ya kutangazwa tu. Hakika watu mna roho mbaya sana mjini, lakini nimepenyezewa na nikaona moja kwa moja nimtafute David Pasco, ni mwamba kwelikweli wa friji bovu, atuambie kuna taarifa mjini zinaenea kwamba kuna klabu moja hii ya wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wakati huu wanaanza kutafuta wachezaji wao ambao wanaona wanaweza kuwatumia msimu ujao na kuanza kuwasainisha mapema ili wamalize shughuli yao. Dirisha litakapofunguliwa shughuli inakuwa ni moja tu na si nyingine, ni kuwatambulisha na kuingia nao kambini na kwenda kuwatumikia wana Msimbazi. David Pasco, mzee wa friji bovu, uko vizuri?
Bado uko poa, uko fresh?
Mimi namshukuru Mungu, silalamiki bwana.
Ulalamiki njaa?
Mungu anasaidia.
Tumefunga lakini kwa Kwaresma, mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa hiyo tunasubiria tu iftar, mambo yaende sawa sawa.
Ndio. Yeah. Okay.
Uko sawa?
Namshukuru Mungu kaka, silalamiki.
Karibu sana.
Asante sana. Bwana, mmekuwa mna siri kubwa sana David Pasco. Mimi nikaanza kujiuliza bwana, friji lako lini limeanza kupata komplesa? Maana umekaa kimya. Kuna taarifa za Marouf Tchakei.
Sasa kuna vitu naambiwa tusiseme.
Bwana kwanza tupe.
Wananifinya kidogo sasa hivi.
Sawa, hebu tupe hii ya Marouf Tchakei.
Yaani sasa hivi nikiongea wananifinya kidogo.
Tupe ya Marouf Tchakei, naitaka hii David Pasco.
Sasa nakupaya mimi nafinywa. Wewe karibu nafinywa upo bwana.
Sikiliza sasa. Watakuachia kwa hili. Tuambie Marouf Tchakei mambo yake yako vipi?
Wananipitishia prize. Nge.
Haikubaliki hiyo.
Sasa hivi wananitesa.
Haiwezekani.
Wana wewe kila ukipata tu vitu unapeleka Data Sport. Ngwe. Wadau wako wanafurahi mimi na. Basi waambie wadau wake wachange bwana bukubuku pale.
Hamna.
Pale bukubuku waweke pap. Mimi wanilipe walau nisiwe na finyo finyo sana.
Watu wao wanaachia kidogo. Sawa.
Bukubuku. Bwana uko sawa lakini.
Mimi namshukuru Mungu silalamiki kaka.
Marouf Tchakei ni mchezaji ambaye amecheza maeneo mbalimbali. Huyu ni Mtogo huyu bwana.
Yeah.
Ameshapita AC Kara, Asco Kara ya pale pale Togo. Na amefanya vizuri sana pale. Lakini pia amepita AS Vita Club, amepita Singida Fountain Gate.
Okay.
Baadaye anacheza sasa hivi yuko Ihefu pale.
Yeah.
Kwa nini nimesema Marouf Tchakei? Unajua sasa hivi ni pilika pilika za ligi ya mabingwa Afrika, Yanga kule Simba kule.
Yeah.
Eka eka nani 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 nani. Sasa katika wangu wangu Friji Bovu limepata taarifa mapema sana. Nimepenyezewa kwamba msimu ujao kwenye dirisha kubwa huenda Simba wakamalizana na Marouf Tchakei kwa sababu kila kitu kiko tayari kwenye pepa na viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba wameshamalizana na management ya mchezaji mwenyewe Marouf Tchakei.
Yeah.
Terms and condition accepted. Yani kila kitu kimekamilika.
Kimekamilika. Okay.
Kinachosubiriwa ni mchezaji tu amalize mkataba wake na Ihefu ili Simba iweze kumalizana naye.
Amalize mkataba wake. Okay.
Hata asingemaliza mkataba, Simba wangemalizana naye kwa sababu Simba hawashindwi sasa hivi kuchukua mchezaji wa hapa nyumbani kuvunja mkataba na mchezaji yeyote anayecheza ligi ya Bongo.
Okay.
Simba hawashindwi kuvunja mkataba.
Yeah.
Sasa taarifa ni kwamba Simba wanataka kuvunja baadhi ya wachezaji wao ambao hawaonyeshi ubora ili kuboresha vyema kikosi chao kwa msimu ujao.
Okay.
Na hilo liko wazi, wamegundua kwamba msimu huu kuna baadhi ya wachezaji hawafanyi kazi yao ipasavyo kwenye nafasi zao. Sasa wakiangalia Ihefu wanaona kuna Marouf Tchakei pale. Alafu sisi Simba hapa tukiangalia tuna Saido, edge go sasa hivi. Edge go fulani hivi. Mbona unanuna? Nikisema edge go au na wewe ndo muenga mwenyewe?
Nakusikiliza, mimi nakusikiliza kaka.
Au unasikiliza. Yule Saido akimtazama una edge go. Ameshamaliza mpira Godfather, sio? Wakiangalia kuna baadhi ya wachezaji wamefika pale bado hawajadeliver. Kama Luis Jose Miquissone, swaiba wangu kabisa.
Very sure.
Maskini ya Mungu bado hajadeliver. Wakimwangalia mchezaji kama Aubin Kramo ameanza kurejea mazoezini lakini bado minor injuries, leo ndani kesho hayupo, sio? Sasa wanataka wapate mchezaji ambaye akiingia sio anaenda kujifunza kazi, anaenda kuwasha na kuondoka. Yaani kama ni kuendesha gari inaitwa push to start. Sasa Marouf Tchakei anaenda kukichafua. Unajua yule mwamba anaweza kucheza namba zaidi ya 3.
Yeah.
Anaweza akacheza kama winga yule vizuri kabisa, left and right, lakini pia anaweza kucheza kama offensive number 10, mshambuliaji namba 10 eneo la Chama ambalo anacheza.
Okay.
Pia anaweza kucheza kama namba 8. So ni mchafuzi wa hali ya hewa. Akiwa uwanjani ni mchafuzi wa hali ya hewa. Anaweza kupiga kwa mbali, ana accuracy, ana kasi ya hatari, lakini pia ana target.
Yeah. Okay.
Anaweza kupiga zile wanasema dead balls, mipira iliyokufa.
Yale alikuwa anafanya Clatous Chama, Maruf anafanya vizuri kabisa.
Anaweza vizuri sana.
Lakini pia Saido anafanya hizo, lakini Maruf Tchakei pia anafanya vizuri sana. Lakini pia ana energy, ana composure, anaweza kushuka na kupanda, kushuka na kupanda. Pale timu inaposhambuliwa mwamba huwa anakaa chini. Anakaa chini kabisa kwenda kusaidia timu yake. Pale timu inaposhambulia ndio utampenda Maruf Tchakei. Ni bonge moja la usajili.
Okay. Ndio, ni bonge moja la usajili. Nilitaka tu kuthibitisha hivyo. Je, ni kweli haya mambo ambayo yanapata kuendelea kunako mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Maruf Tchakei? Lakini nilipenyezewa pia kutoka kwenye vyanzo vyangu muhimu kweli kweli juu ya taarifa hizo ya kwamba Maruf Tchakei na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba bwana wamefikia pazuri. Nikaona rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu, mwanahabari mkongwe, afisa habari pia wa mpira wa kikapu David Pasco, kwa nini siku hizi friji lake limeanza kugandisha? Anapata story kama hizi azungumzi. Tumekuja hapa na tumesikia kutoka kwenye friji bovu bwana Maruf Tchakei amekwisha malizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na wengi kweli kweli wanafuata Simba kama wamezamilia mambo.
Kuna watu wanaondoka.
David Pasco, mimi nafahamu hilo ambalo nalizungumza kwamba wako wengi ambao wanataka kuondoka, lakini pia na Simba wao wako vizuri kweli kweli kuhakikisha kwamba msimu huu hawafanyi makosa.
Ndio.
Tutazame sasa uwezo wa Maruf Tchakei. Wengi wanasema kama Chama ana uwezo mkubwa wa kufanya kila kitu, lakini kuna pressure kwenye hizi timu kubwa hususan Simba pamoja na Yanga. Kote alikopita hakuwahi kukutana na changamoto. Je, unahisi pia na kweli akitoa pale Simba kutakuwa na mtelemko kama huko kote anapopita? Hataweza kweli kugubikwa na hili wimbi labda lililowakuta wenzie? Wapo akina Freddy pale mpaka leo bado watu wanalalamika hawajaelewa vizuri. Akina Kobla watu wanasema bado kwa level za Simba bado. Tchakei anaweza kuvaa viatu vya watu sahihi kweli?
Umemgusa Fredi na Jobe ukakumbusha kitu mzee wangu Mwina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda.
Kaduguda.
Na makamu mwenyekiti wa Simba bwana msimu uliopita. Anamwaga maneno kwamba ukienda pale Buguruni unawapata Jobe pamoja na Fredi kama watano sita. Sio wachezaji wenye hadhi ya kuvaa jezi za Simba. Lakini ukija kwenye swali lako lililouliza, swali la msingi sana, Maruf Tchakei ana uwezo wa kwenda kufiti pale Simba? Mimi nitakwambia GG, both team to score. Lolote linaweza katokea. Unajua kuna baadhi ya nyota huwa akifika kwenye hivi vilabu vikubwa huwa wanashindwa kuendana na hiyo kasi.
Okay.
Lakini mtu kama Maruf Tchakei, professional player, mchezaji aweze akacheza Asco Kara ya pale Togo akafanya vizuri, hawezi akapita AS Vita Club akafanya vizuri, hawezi akaenda EF, akaenda kwanza Singida ukamwona wa moto, akaenda EF akawa moto. Achana na hizi timu za nyumbani kwa sababu ni level ya chini, sio level ya kawaida. Lakini amecheza Asco Kara, timu bora kabisa pale Togo, AS Vita Club kote kapita. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Kitakachofanya mchezaji huyu aweze kuendana na kasi ya Simba ni kwamba anafika kwenye timu ambayo inajitafuta.
Okay.
Hiyo ndio factor ambayo itampa yeye mwanya wa kwenda kufanya vizuri. Angekuta timu tayari kwenye rhythm, timu iliyochangamka kwamba ukimgusa fulani wa moto, yani ukimgusa Saido wa moto, sijui Miquissone wa moto, sijui Onana wa moto, sijui Koblan wa moto, sijui Freddy wa moto, sijui Chama wa moto, kila mtu wa moto.
Koblan, Jobe
Kweli jamaa hapo ungesema kwamba angepata shida kwa sababu naye pia angeingiwa na pressure kwamba sasa anacheza katikati ya hawa watu wote wa moto.
angepata shida.
Nimetoka zangu EF kwa Mbarali huko inakuwaje hapa? Lakini anakutana na timu ambayo inasukwa upya. Kwa hiyo na yeye atakuwa kwenye mpango wa kusukwa upya. So yeye inawezekana ndo anaingia kwenye ile first cream ya Simba. Sijui unajua first cream, yani first cream ni ile cream ile nzito, top kabisa, top player ambao Simba ndo wanaweza kuanza naye. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapata hiyo priority. So kwangu mimi ni mchezaji ambaye anaweza akaenda kufanya vizuri zaidi kwa sababu kwanza yuko matured enough, professional player, amecheza haya maeneo niliyokutajia, anafika Simba, Simba inajengwa upya. Kwa hiyo anaenda kufanya vizuri na atawasaidia Simba. Simba leo hii haitaki mchezaji ambaye anaenda kuanza upya. Anataka mchezaji ambaye akiingia gari linawaka moja kwa moja.
Anaenda kwenye mwendelezo.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji bora ambao wanaweza wakaifikisha mbali kama mambo yatakamilika.
Yes.
So to me ni miongoni mwa sajili nzuri ambazo zinaweza kufanyika kwa msimu ujao kwa upande wa Simba.
Bana David Pasco, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ndio. Bwana ni David Pasco huyo mzee wa Friji Bovu, na umepata kusikia mengi kweli kweli na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi nyakati sahihi hizo ambazo zitakuja kuzungumza na kuongea. Je, ni nani hasa ambaye anafuata kwenye kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Ni swala la muda tu na nyakati pia zitakuja kuzungumza, lakini taarifa hizi bwana zimetoka kwenye vyanzo muhimu na vyanzo makini kweli kweli juu ya mwamba bwana Maruf Tchakei, mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio mitaa yake msimu ujao. Watu wanamuhitaji kwa ajili ya kwenda kuimarisha vyema kikosi chake. Nyakati zote nilikuwa nami naitwa Nicholas John, lakini nilikuwa naye hapa David Pasco Mwamba wa Friji Bovu. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.